Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Aisha akiwa miaka 63. Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini weza kusema pengine ni mke wake watatu, la, ni mke amemuoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni riski ambayo Allah alikuwa amemwandikia, yani katika miaka yake ya 63 atamuoa Aisha radhiallahu anha.
Mhm. Mm. Mhm.
Na Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amemwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameletewa kwamba amuoe, yani imetoka kwa Allah amri. Kwa hiyo yani umri watu pia kusema yani umekaa pengine sana huyu hajaolewa, na hii ni fikra za kibinadamu.
Mm.
La, na mwanadamu hawezi kupa wewe riziki.
Mhm. Ndiyo, kwa kweli.
Allah peke yake ndiye atakupa riziki. Kwa hiyo usimuogope mwanadamu yote. Mwanadamu yule ameoa mbele yako na kila kitu, mwombe kheri wa baraka na alhamdulillah na kila kitu.
Mm.
Yani usijitie yani hofu katika nini.
Mm.
Maisha ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Weka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tengeza akhira yako. Mwenyezi Mungu ashakuahidi akhira kwamba atawapa wake, atawanini, yani si kitu ambacho ni masala yani ya mtu kufikiria sana. Yani tukiangalia kuna manabii wengine pia wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawajaoa.
Mm.
Naam, na wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo yani si kitu cha kukuhangaisha sana.
Ndiyo.
Yani weka katika istighfar, ndio utataka kama mwanadamu pengine matamanio, lakini kaa kwenye istighfar yako sana, zidisha, muombe Mwenyezi Mungu, lakini usielekee tu pande hiyo, kwa sababu itakuwa ni mtihani juu yako.
Mhm. Mm. Ndiyo. Usiweke akili yako yote hapo,
Naam, naam, ukiweka akili yako itakusumbua. Naam, we ingia katika activities nyingine, na inshallah katika hizo activity Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea.
itakusumbua. Ataleta kheri yake.
Naam, naam, alhamdulillah.
Alright. Okay. Haya, kwa hivyo ni both mwanamke na mwanamume. Ikiwa uko nayo matatizo, pengine unaona umechelewa sana, umri umekwenda, wezidisha istighfar kwa Mwenyezi Mungu na bila shaka.
Naam. Istighfar. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameahidi kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimjia, nafikiri ni mwanamke kidogo katika hii yani nitanipisha, lakini nitasema kwa mwisho kwa sababu sikumbuki in details.
Mm. Ndio, ndio. Mhm.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza mwanamke kama yule, akamwambia yani kwa furaha, yani Mtume alikuwa akismile, inaeleza katika hadithi kama hii.
Mm.
Anamwambia yani Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amekadiria yani mtoto kuwa siku ya kiyama, utapata mtoto, utazaa.
Mm.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza kwamba yani huu ni Mwenyezi Mungu, ikiwa anamkadiria kuwa huyu yani nafsi fulani itakuwa siku ya kiyama, kwa hiyo ni kwamba nini, ataileta kinjia yoyote, huwezi kusema utaiepuka.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
La. Kwa hiyo hii pia inakupa moyo.
Okay. Mhm.
No.
Na kwa wale ambao pengine wako na expectations, unataka kitu fulani sana na umeomba, unaamka usiku, unafanya istighfar kila siku, unazidisha, lakini bado hayawi.
No.
Yaani ameweka akili yake yote hapo. Pengine wewe advice ya kitu kama hicho, yani ungependa kuwaambia nini watu kama wale ambao wana expect hicho kitu, yani mi nimesha swali na Mwenyezi Mungu atanipatia hii wiki, kama hajanipatia basi mimi itakuwa yani kuna watu ambao kuna those kind of expectations, yeah.
No. Uko mbali na swali. Expectation. Naam, expectation hakika saa nyingine huwa inakuletea katika shida, kwa maana tunaambiwa Iblisi ni mwenye kuchezea, yani shetani atakuja kuchezea kwa kile ambacho unachokipenda.
Ndio, ndio. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha.
Mhm.
Kwa hiyo ukiwa umeweka expectation yako sana kwa kitu fulani na unaona pia umeomba sana dua na hujapata, jaribu kuweka expectation yako kwingine, yani usiiweke tu pale pale pamoja kwamba lazima yani nipate kitu fulani, huenda hakina kheri na wewe.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Oh.
Naam. Kwa hiyo pia unafikiria, unakuwa na dhana njema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajanijalia kitu fulani ama hajanijalia mtu fulani, kwamba huyu si kheri yangu, haina kheri na mimi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unampa Allah husna dhanna kwamba Mwenyezi Mungu nijalie kingine chenye kheri na kiwe yani nimekiridhia. Kama ameomba tuseme Nabii Zakaria alayhi salam akiomba mtoto, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala na nijalie niwe ni mwenye kuridhia, yani niwe nimemridhia.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Kwa hiyo yani saa nyingine uweza pewa kitu na pengine usikiridhie. Kwa hiyo Allah anaangalia pia masala ya kukuridhisha wewe, na pengine hajakujalia, anaona Mwenyezi Mungu kwamba hii haina kheri na wewe.
Mhm. Alright. Mhm.
Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, unazidi kumuomba na usiweke sana. Ukiona kitu haijakujia sana, wewe omba ile yenye kheri na wewe.
Mhm. Mhm.
Usiombe kitu fulani specific, utakuwa na expectation na itakuudhi hakika.
Mhm.
Naam.
Alright, haya. Unasema asalamu alaikum, napongeza kipindi, nimejifunza mengi. Allah wazidishie ilmu, ustadha uzidi kutuelimisha insha Allah.
Amin kwa sote.
Anasema pia naomba uniconnect na huyo dada mwenye anataka nikaa na kaka yake ambaye anatafuta mke, lakini huyo jamaa nimeona kwamba ni mwanamume, manake anasema sijaoa. Kwa hivyo huyo ni mwanamume ambaye ako na miaka 38.
Iwapo atapatikana mtu tunaweza tu tukamconnect insha Allah. Shukran sana ustadha, mimi nafikiri itakuwa ni wakati mzuri pia kukomea hapa kwa leo. Shukran sana kwa kuweza kutuelimisha, shukran sana kwa darsa yako ya leo, na natumai msikilizaji umeweza kujifunza mengi. Ustadha wetu tuko naye kila Jumapili kuanzia saa 6 mpaka saa 7, Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Kwa hivyo utajiunga na sisi wakati huo ukitimia. Inafuata adhani ya swala ya dhuhuri, tuswali kabla hatujaswaliwa, na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu. Zidi kuwa nasi.